Letu ni kuhakikisha Ruto ameenda nyumbani one touch. Na ili tuhakikishe kwamba ameenda nyumbani one touch, lazima sisi tuongee kama kitu kimoja. Kama vile kiongozi wetu amesema, ni kweli tutatembea wengi pamoja. Sisi katika Jubilee tuko na wafuasi wengi, wale ambao walikuwa wanatatizwa na wengine wachache kati yetu kule bungeni, lakini kuanzia mwezi jana sasa tuko na uhuru kama Jubilee kutembea. Wiki ijayo nitakuwa kule Kajiado kuhakikisha kwamba uongozi wetu wa Jubilee pia umeimarika hapa kaunti ya Kajiado. Sisi pia kama vile tuko na Kalonzo, tuko na Kalonzo katika Wiper, tuko na mtu anaitwa Amaru wa DAPK kama presidential candidate, na sisi katika Jubilee presidential candidate wetu ni Matiang'i, yule Fred Matiang'i ambaye alikuwa anafanya kazi na Uhuru, kwa sababu akishikana na Kalonzo na wengine, sasa mambo itakuwa sawa sawa. Siku ya kwanza tunasema VAT kwa kazi, kwa farm produce yote itolewe, ndio watu hapa waweze kulima na kushindana na wakulima kutoka Tanzania. Kule Tanzania hawana ushuru kwa fertilizer, kwa kila kitu, lakini hapa 18% haiwezekani. Hakuna wakati ambapo mnaweza kushindana na wao. Mambo yote ambayo ilikuwa inaelekezwa barabara fulani na Jubilee, yote yamegeuzwa na tumepotezwa. Sijui ni wangapi hapa wangetaka kuona Ruto akisumbua sisi miaka ingine 5. Can you imagine yourself under the rule of Ruto for another 5 years? Kwa sababu hiyo lazima tuongee kwa sauti moja. Na sisi katika Jubilee, kama vile kiongozi wetu wamesema, I have a registered membership kwa WRPP watu 7,110,525. Those are the members in Jubilee. We want to bring them on board so that we make sure that hii mambo ya Ruto ni one touch. Yangu ya mwisho, IEBC commissioners wataanza kuchaguliwa. Nyinyi muwe macho, hasa Gen Z. Gen Z muangalie, mkiona wakileta goli mnafanya ile kitu ile ile kwa haraka. Wakileta commissioners ambao ni kichwa baya, mnafanya ile kitu. Na hii mambo ya Subaru isiwasumbue, hata Subaru itaondoka tu, itakuja na iende. Kwa hivyo haina shida. Sasa tena tumezoea, hata wakikuweka kwa Subaru tutaendelea.